Siku ile yule mkubwa wetu alituambia kwamba kazi ya Zahiri tuifanye, alikuwa na maana gani hasa?
I see. Maana hata mimi siku ile sikumuelewa.
Sasa Zahiri mwenyewe siku hizi hatumuoni.
Nilijiuliza. Na mimi ndo nashangaa hilo, lakini cha kushangaa zaidi siku ile aliposema kazi ya Zahiri, nikaanza kujiuliza hivi Zahiri alikuwaga na mtu mwingine ambaye alikuwa amemtuma hiyo kazi tofauti na sisi?
Hiyo ni ngumu.
Haiwezekani.
Oh, unataka kuniambia yule ni mkubwa wake au?
Mimi hapo sijaelewa. Naweza kuwa ila
Ah, angekuwa anakuja Zahiri mwenyewe.
si ndio maana hapa nyuma nimekujuza hivi, labda alikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anamtuma tofauti na sisi, au amemwagiza, ama hapa imekuwaje? Maana hata zaidi siku nyingi hatumuoni.
Sasa hivi natakiwa tuutafute huo mkufu uwe kwenye himaya yetu. Unaona?
Mkufu. Bana, tutafuta mkufu.
Sasa okay, poa.
DK, mambo?
Kwa vipi?
Safi.
Niambie mama mtu.
Sina usemi.
Ukiniua vipi?
Yaani DK, yaani tangu nilipokuwa mbali na wewe, yaani najisikia vibaya sana.
Ah, uongo. Kwa sababu toka siku ile hata hujanitafuta, yani mimi nakaa nahangaika nini afu sikuoni. Simu upokei. Why?
Yaani ni mambo tu yani yalinifanya niwe hivi. Lakini kwa sasa nilikuwa naomba turudiane.
Sio kurudiana, mimi na wewe yani tupo forever, unaona eh? Kwani tuliachana?
Haya bwana.
Hatujawahi kuachana mama. Yaani mimi nikumisi sana yani.
Umenisamehe. Umenisamehe.
Sana.
Mdogo wangu tulia. Tulia, tulia kwanza, sasa hivi una uwezo. Mdogo wangu tulia, sasa hivi una uwezo wa kufanya kitu chochote. Na kuna mtu ambaye ameweza kutusaidia.
Ndugu yangu kwema? Fresh. Sasa vipi babu, kwani kuna nini?
Salama.
Kuna shida au?
Ah, safi.
Na kuona umebebelea uchafu hapa.
Ah, sio.
Eti uchafu mimi.
Wewe zamu yako ishapita tembea za.
Au ndugu yako, au ndugu yako.
Ona ndugu yangu wewe, unaonaje? Unaonaje?
Ndugu yako.
Nenda zako bwana. Zamu yako ishaisha ni tulia wewe.
Mwanangu wewe bora mpende mama yako tu. Mapenzi yalikuwepo kaka, mpende mama yako tu.